Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji, wapenzi wa masomo yangu, nawapenda sana na pia nawashukuru sana kwa sapoti kubwa, na pia vile vile namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia afya, uzima, na pia kwa kunijalia ilmu hii ambayo nawaletea ndugu zangu wapenzi wa klipu zangu. Hapa nahitaji kuwaeleza au kuwafundisha ni jinsi gani ya kuweza kutumia pete kwa kujitibu wewe mwenyewe. Pete yako utatumiaje ili uweze kujitibu, na pete yako utaitumiaje ili kuweza kusafisha nyota. Pia pete yako unaweza ukaitumia namna gani kwa kuomba pesa, na pia pete yako unaweza ukaitumia namna gani kwa kujifungua vifungo na kadhalika. Maana kuna wengine ambao anachukua pete ikamfanyia kitu fulani, lakini unakuta hakifanikiwi. Mwingine anachukua kinafanikiwa sana, na shukrani nazipata nyingi sana kwa watu kutokana na pete hizi. Leo nazozizungumzia ni hizi pete za sako. Hizi pete za sako ambazo zilikuwa zikiuzwa 150,000, sasa hivi zinauzwa shilingi 200,000. Niliwatangazia mapema toka mwaka jana, nikamwambia tarehe 1 mwezi wa kwanza pete zitapanda, vidani vitapanda, fimbo zitapanda na baadhi ya vitabu vitapanda, kutokana na kwamba vitendea kazi vimekuwa ni vigumu sana kuvipata na pia ni kwa bei ghali. Asante sana. Kwanza kabisa nitaanza na ni jinsi gani unaweza ukajitibu kwa kutumia pete hizi. Chukua maji katika glass, maziwa fresh, tia katika glass. Chukua pete yako, tia katika hiyo glass ambayo utakuwa umeiweka katika cycle, yani katika pentagram. Na ukishamaliza kuweka namna hiyo, washa mishumaa mieupe, washa mishumaa mieupe, halafu kisha anza kusema ya salam, ya salam, ya salam, huku unapuliza katika yale maziwa. Na wakati huo maziwa yale yako ndani ya pentagram. Pentagram hiyo utaichora kwa kutumia unga wa mahindi au chumvi ya mawe. Asante sana. Na uzuri zaidi, chora kwa kutumia chumvi. Ukikosa chumvi ya mawe, basi hata chumvi yoyote unaweza ukatumia. Wabeja sana. Kisha mishumaa hiyo iache iwake, na hiyo glasi yako katikati ya pentagram iache iendelee kuwaka mpaka itakapozimika yenyewe. Ina maana ukikucha itakuwa imesha zimika. Zoezi hili lifanye usiku wa siku yoyote, halafu kukisha kukucha yale maziwa uyakunwe, yale maziwa uyakunwe. Na pia vile vile unaweza tu kuyatumia kwa masaa, ukatumia tu kwa masaa na mishumaa yako kazima na maziwa ukanywa. Inatibu tatizo lolote ambalo liko ndani ya tumbo, maradhi ya tumboni, kulishwa kitu kibaya, kula kitu kibaya kwa bahati mbaya au kwa kawaida gumili. Waweja sana. Na pia zoezi hili linaweza kusaidia sana katika kuleta hamu ya mambo ya kula. Mambo ya kula inaweza kukuletea hamu ya mambo ya kula kwa wale ambao hawajisikii kula. Tunarudi katika kusafisha nyota. Chukua pete yako, Tie katika glasi ya kioo ile glasi itie katika pentagram, alafu washa mishumaa myeupe kila kona ya pentagram. Alafu utaisomea ya Nur, ya Nur, ya Nur, ya Nur. Umeona, katika maradhi unasomea ya Salam, katika kurudisha nyota, kusafisha nyota, sema ya Nur, ya Nur, ya Nur, ya Nur mara 1000. Sema ya Nur mara 1000, yaache hayo maji ambayo umeyatia hiyo pete yako pamoja na marashi, maji ya marashi kidogo, au kama una perfume unayoipenda sana ambayo ukipuliza unahisi unaipenda, basi pulizia ndani ya ile glass, acha ilale, halafu asubuhi maji yako hayo yaoge kwa kujirashia rashia, sababu hayatakiwi yaende mwenye choo. Tumepatana vizuri eh? Hayatakiwi uyapeleke chooni. Unajipakaza tukiwa ndani ya nyumba, inshallah unaomba Mwenyezi Mungu, naomba ya Rabbi, kwa utukufu wa hizi pete zenye khatamu Suleimani, ninaomba mambo yangu yafunguke, naomba nyota yangu ing'ale, nipendwe na watu, nikumbukwe na watu. Basi utanuia unavyotaka, alafu kisha nenda katika shughuli zako, utaona maajabu kabisa. Asante sana. Hiyo ilikuwa ni pete katika upande wa kuamsha nyota na mambo ya upendo. Tunarudi katika kuomba pesa, kuomba kipato, kuomba cheo. Namna hiyo unaweza kutumia pia pete yako hii katika masuala haya. Unafanyaje? Weka tengeneza saiko yako vizuri, alafu katika sako hiyo washa mishumaa myeupe kila kona, washa mshumaa mweupe, washa mshumaa kwa ajili ya kuweza kuleta nuru. Mweupe utangulie mbele uwe mmoja, halafu katika kila zile kona weka mshumaa wa kijani. Tumeelewana vizuri? Mshumaa mweupe uweke mbele kabisa, halafu pia kila kona weka mshumaa wa kijani. Kisha weka mshumaa wa kijani, kisha utaanza kusema ya beduh, ya beduh, ya beduh, unapuliza ndani ya ile glasi. Glasi ile iwe na maji ya kawaida, na hasa ukipata maji ya mvua ni mazuri zaidi. Maji ya mvua ni mazuri zaidi, ila unaweza kuchukua maji ya kawaida alafu ukatia pete yako, alafu ukatia na maji ya rose water. Rose water, kuna maji ya rose water, uliza duka la madawa watakupa. Aha. Au unaweza ukatumia tu maji yote yakawa ni rose water kwa uzuri kabisa. Kisha anza sasa kusema hiyo ya beduh, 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 ya beduh mara 1000, huku unayapulizia yale maji, unayapulizia pumzi yako, yani upepo wako. Kisha yaache pale pale yale maji yakiwa na pete yake ndani. Halafu asubuhi jirashie rashie yale maji kwa manuizi unayoyataka wewe mwenyewe. Hakika utaona mabadiliko makubwa sana. Kama watu walikuwa hawakupendi watakupenda. Kama uliachwa kwa ajili ya mambo ya giza giza na nini, mahaba yatakurudi kuwa moto moto. Na kama umemunuia mtu, basi mfesi, utaona maajabu kabisa. Pete hii pia kuna mwingine anasema, oh, nikivaa hii pete nitaonekana ni mchawi, inabidi tu niwe na. Unaweza ukaitunza ndani ikawa ni kazi, ikawa ni ya kazi ya kuwa unaombea mambo yako, alafu unakwenda katika shughuli zako, utaona mabadiliko na maajabu makubwa sana ya pete hizi za sako. Pete hizi za sako zina nguvu sana. Pete hizi ni kinga Pete hizi ni mvuto, pete hizi ni tiba. Nimeamua kuwa nashereheshea hii kwa sababu kuna watu wengi sana wanakuwa wakiniuliza maswali kuhusu hizi pete, japo wanapewa pete na kitabu chake, lakini inabidi niwashereheshee zaidi kwa sababu hii pete ina kazi nyingi sana zaidi ya hizo. Pete hii pia inatumika katika njozi. Unataka kufahamu kitu, unaweza ukatumia ukaisomea Beduh mara 1000, kwa sababu Beduh ndiye mmiliki wa hii pete. Beduh ajhazaqi. Asante sana na waweja sana kundegeleka soda ya ngeni. Waweja sana kundegeleka soda ya ngeni. Asante sana. Tunarudi katika upande wa pete hii, unaweza ukaitumiaje katika kujifungua? Sababu unaweza ukatumia pete hii isikusaidie katika majambo mengine, kumbe una kifungo. Sasa ili kujifungua kwa kutumia pete hii, chora cycle, alafu pia weka maji katika glasi na maji ya marashi. Pia unaweza kuweka maji ya mvua na maji ya bahari. Pia weka pete yako katika hiyo glass. Pia utawasha mishumaa tofauti tofauti kila kona ya pentagram yako. Kishawasha ile mishumaa, kila mshumaa una uwakilishi wake. Kila mshumaa una uwakilishi wake. Kuna mshumaa mweupe, kuna kijani, kuna mweusi, kuna mwekundu na kuna njano. Sawa. Mshumaa mweupe unawakilisha amani, upendo, furaha na utulivu. Mshumaa mweupe. Pia mshumaa wa kijani unawakilisha kipato, riziki, machumo, cheo na kadhalika. Mshumaa mweusi unawakilisha asili yetu sisi binadamu, tumetoka katika udongo na asili ya udongo ni black magic, yani ni weusi. Umeona vizuri? Asante sana. Pia kuna mshumaa mwekundu ambao unawakilisha moto na unawakilisha kiumbe mhusika wa pete yako. Asante sana. Na pia kuna mshumaa wa njano ambao unawakilisha jua, ambao kwa ajili ya kuweza kuvuta mwanga. Kwa hiyo katika hapa ina maana kujifungua huku ni kujifungua kifungo, kufungua kipato, kufungua riziki, kuomba unachokihitaji. Kwa hiyo ile pete inakuwa katikati ya ile pentagram, katikati ya ile pentagram, alafu kisha utaanza kusema maneno haya. Kisha utaanza kusema maneno haya ya Beduh, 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 ya Beduh. 1 1 1 o'clock, yani mara 1000. Alafu kisha ukija unasema tena ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu. Unapokuwa unataja yale maneno, unapuliza katika yale maji, na uhakikishe mwili wako uwe safi, umeoga vizuri, usiwe na janaba, unashika udhu sawa. Yani kifupi ni kwamba uwe msafi. Utasema hiyo ya Fatahu na yenyewe mara 1000. Kisha yaache hapo hayo maji na mishumaa yako ikiwa inawaka. Umeona vizuri? Aha, mpaka asubuhi. Kisha chukua yale maji yako, jilashie katika mwili. Hakika utaona maajabu kabisa. Samahani kwa wale ambao walikosa pete, pete ziliisha, lakini kwa sasa hivi pete zipo za kutosha. Pete ya Cycle gharama yake ni shilingi 200,000 jumla na kitabu chake. Pia unapewa na dawa kwa ajili ya kuweza kustua mwili uwe katika mambo ya ng'ali ng'ali. Hiyo inatoka kama ofa. Asante sana na wabeja sana kundegeleka soda ya ngeni. Wabeja sana. Thank you very much. Kwa wale mnaohitaji unaweza kupiga namba hiyo ya 34 ili uweze kutumiwa pete mahali popote pale ulipo. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.